Lakini wengi waumini wake mmekuwa mkibisha kwamba hawezi swala hili. Nyie mnachobisha kikubwa ni nini?
Mimi kama mimi siwezi kuwa muumini wa Zumaridi kwa sababu hawezi kuwa mwanamke alafu aseme yeye ni mfalme. Light kama angejiita malkia.
Okay bwana, karibu tena katika channel yetu Online TV. Leo tupo kitaani, tupo na mwanadada mbele yako unayemwona anaenda kutupa kisa kidogo kuhusu Zumaridi ambaye saizi ni mfalme na inaonekana akitrendi mtandaoni akisema yeye anaenda kumfufua Kanumba. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakavyokuwa hewani. Dada, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Ah, salama kabisa. Labda dada, unaweza ukaongeza sauti kidogo ili wasikilizaji na watazamaji waweze kukusikia. Dada, unaenda kutupa kisa kuhusu Zumaridi. He, Zumaridi wewe unamchukuliaje na mengi kuhusu yeye unayajua ni yapi?
Kwanza nasikitika sana kupokea ile taarifa kusema kwamba anaenda kumfufua Kanumba, jambo ambalo liliniumiza sana. Wewe mtu ameshakufa uanze kumsima kusema unamfufua, unamfufua unamtolea wapi? Wewe huo unabii umeutoka wapi? Yaani jambo ambalo nalolifahamu mimi ni kwamba aliyeweza kufufua ni Yesu mwenyewe ambaye alimfufua Lazaro. Wewe binadamu wa kawaida usema mimi nina roho ndani yangu, unamfufua Kanumba. Huo ujasiri ameutoa wapi? Nasikitika sana. Nasikitika. Mimi kama shabiki wa Kanumba naumia, naumia sana. Yaani kitendo cha kusema anamfufua Kanumba.
Lakini kumbuka yeye ana uwezo wa Roho Mtakatifu na yeye ndo mfalme wa wafalme, japo ni wa kike, na anasema kwamba ana uwezo wa kumfufua Kanumba. Lakini wengi waumini wake mmekuwa mkibisha kwamba hawezi swala hili. Nyie mnachobisha kikubwa ni nini?
Mimi kama mimi siwezi kuwa muumini wa Zumaridi kwa sababu hawezi kuwa mwanamke alafu aseme yeye ni mfalme. Light kama angejiita malkia, mfalme, jambo ambalo haliingia akilini. Hata wewe mtangazaji masikioni mwako unaweza kuelewa kwamba swala kusema mwanamke alafu mfalme inakuwaje kuwaje hadi yeye ajiite mfalme? Jambo ambalo mimi sijapenda kabisa. Alafu pia jambo lingine ambalo sijapenda, jambo ambalo kujisifu kwamba mimi nina uwezo, mimi naweza. Usiseme wewe. Labda angejaribu kusema ana uwezo wa kiroho ndani yake. Kuniambia mimi namfufua Kanumba. Mimi sijafurahia. Vile vile nampa pole mzazi wa Kanumba kwa masikitiko, maana msiba ulishapita, anazidi kutuonyeshwa vidonda. Atambue kwamba yule ni mwanamke, ana maumivu pia, kuondokewa na kijana kama yule, afu alishakuwa star. Muda wa kula matunda ulishafika, afu anaondoka pasipo kutarajia. Alafu wanakuja tu mtu haeleweki, hajui chochote, hajui maumivu ya huyo kijana. Anasema mimi na uwezo kumfufua. Jambo ambalo haliwezekani. Jambo ambalo haliwezekani. Na kama kweli ana uwezo wa kumfufua Kanumba, ajaribu hata ndugu yake mmoja aliyekufa amfufue, amweke hadharani tumtambue, na ajitambulishe kwamba mimi ni ndugu yake na Zumaridi. So sijapendezwa na hiki kitendo. Serikali isimamie, isimamie sana sana, kwa sababu huo ni uvunjifu wa amani, jambo ambalo haliwezekani kusema mtu ambaye ameshakufa useme namfufua. Kwa tamaduni zetu, kwa imani zetu chache, hatutaweza kuishi na huyo mtu. Na kwanza haliwezekani. Toka mimi nimezaliwa na nimepata akili hadi saizi na mvi hizi kusema kwamba mtu anafufuka, yani anamfufua mtu, anamfufua tu, jambo ambalo sijawahi kuona. Na hapa hivi mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi hapa sijawahi kuona hiyo. Tuseme hiyo ni kashfa, amemkashifu mama wa marehemu.
Na je, kiupande wa Mungu nyinyi mnaonaje? Hajamkashifu Yesu Zumaridi kusema ana uwezo wa kumfufua mtu ambaye ameshapoteza uhai wake miaka mingi?
Yaani mimi sijawahi kuona kwamba Mungu ni mjinga, yaani anamtoa mtu. Mungu hajawahi kukosea. Mungu anachokifanya ni sahihi. Akiamua hata kunitoa mimi, ni wakati wangu umefika, ni muda muafaka. Asitokee mtu kupingana na Mungu sema hapana, kwa nini umeondoka mapema? Sio mapema, ule ni muda ulikuwa ni sahihi. Sasa yeye anavyopingana na Mungu sema kwamba mimi namfufua, kama yeye ana uwezo zaidi ya Mungu. Mungu ndiye aliyeamua. Sasa wewe unasema unamfufua, ina maana una uwezo zaidi, yani yeye yupo juu ya Mungu, Mungu yupo chini. Yaani huo kwanza amevunja amani, pili amemkashifu, tuseme Kwa lugha nyingine amekufuru. Yaani ametafuta dhambi ya kutenda hajaiona. Ndio akaamua kusema mimi nipo juu ya Mungu namfufua Kanumba.
Ila ikumbuke kwamba Zumaridi ametoka suni, alikuwa gerezani, ametumikia takribani mwaka mmoja au miaka miwili nahisi, na suni ndo amerudi, na saizi anatuambia kwamba dunia zima inasimama kumsikiliza yeye kwamba anakuja na wajua kumfufua Kanumba. Je, wewe umeridhia kweli aende kamfufue au no?
Siamini kwamba dunia nzima inasimama kumsikiliza yeye. Kwa upande wangu mimi siwezi kusimama kwa kumsikiliza na huo upumbavu wake anaoongea. Mimi hiyo sioni swala la muhimu la kuongea, ila naona kama amekosa cha kuongea, ameamua kusema dunia nzima itasimama. Inawezekana kweli anaweza kasimamisha dunia, labda atasimamisha kuku amsikilize. Si unajua na mshangao wa kuku akianza kushangaa wanashangaa kweli. Ila sio binadamu mwenye akili timamu kama mimi kusema kwamba anaisimamisha dunia, ulimwengu mzima umsikilize yeye, anamfufua Kanumba, jambo ambalo haliwezekani. Mimi kama mimi ningekuwa nina mamlaka, ningemrudisha tena ndani gerezani kwa sababu amevunja amani ya nchi.
Pana kwamba mrudishe ndani, kwamba kashamaliza kifungo na kaambiwa aendelee mahubiri free, na saizi amerudi anamfufua Kanumba, pia anakuja kumfufua Ngwea ambaye ni msanii mkubwa kabisa wa Tanzania. Hilo pia inasemekana anakuja kuwafufua wote wawili. Kwa hiyo tunategemea mengi. Wewe je, kama saizi ungekuwa tayari akamwambia mimi nahitaji nifufue ndugu zako, ungekubali?
Kufufua ndugu zangu kama huo uwezo anao sio mbaya. So yani wa kwanza kumfufua ningemuomba anifufulie mwanangu. Nikimuona kweli ni yeye, naangalia na mkagua vizuri kabisa, alama zake ni yeye, nitaweza kuungana na hao kuku watakaosimama kumshangaa. Mimi nitakuwa binadamu wa kwanza kusimama kumshangaa yeye na kumsikiliza. Cha pili, asimame afufue ndugu zake. Siamini kwamba hadi umri ule aseme kwamba sijawahi kufiwa na mtu wangu wa karibu, ndugu yangu, afufue ndugu yake. Huyo ndugu yake afufuke, asimame pale aseme mimi nina undugu na Zumaridi. Alafu aseme mimi labda binamu yake, shangazi yake, baba, mimi baba yake, mimi mama yake. Akisema hivyo, nitasema yes, kweli yeye ni mfalme. Ila kirahisi rahisi hivi siwezi kusema kwamba Zumaridi ni mfalme. Mimi nasema Zumaridi, yani kwa lugha nyepesi, tusivunje amani sana. Hana cha kufanya, hana cha kuongea.
Na hawezi kufanya huo uokozi na kufufua watu
Huo uwezo hana. Kwanza huo uwezo anautolea wapi? Anautolea wapi? Kama kweli yeye kusema kwamba ana uwezo, atujaribie tu, atuwekee afunge siku 30. Afunge tu siku 30 kama alivyofunga bila kula, ni mfungo tu.
bila kula.
Yana uwezo, ana Roho Mtakatifu. Sawa, kama Roho Mtakatifu atufungie. Naamini kwamba hana Roho Mtakatifu, ila bali ana Roho Mtakabifu. Ndio maana anatengeneza sababu za kuonekana muda yeye wote yeye wanamuongelea.
Kwa hiyo Zumaridi ana roho ya mtakabifu na hawezi akafunga hizo siku. Una uhakika gani? Yule ni mtu wa Mungu, mfalme ambaye amefanya miujiza, alimleta Michael Jackson, afu leo tena anaenda kutetea Kanumba.
Jambo ambalo mimi sitakuja kusadiki. Mimi ni yule ambayo tuseme
Tomaso.
kwenye msafara wa Yesu, mimi ni Tomaso, siamini bila kuona, hadi nione ndipo niamini. Siwezi kuamini tu kirahisi rahisi kusema yeye ni mfalme wakati mimi namuona anavaa sketi kama mimi. Naaminije kama yeye mfalme? Mimi mfalme naamini kwamba anavaa suruali nini suti kama mwanaume. Mwanaume ni mfalme, sio kusema mwanamke anavaa magauni, anavaa vijora, anasema mimi ni mfalme. Ufalme na yeye wapi na wapi, ndugu mtangazaji?
Okay, bwana, hivyo ndo tunavyoweza kuachana na dadangu hapa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Na kuhusu jambo zima la Zumaridi, tunaendelea na kisa cha Zumaridi mtaa kwa mtaa. Tunahoji kwamba je, lina uwezekano wa kumfufua Kanumba au ni story tu za magazetini? Basi tunaachana mpaka wakati mwingine. Chao, goodbye.